Na ni maradhi yanaendana kutokamana na umri. Maradhi haya kuna chango upande wa wanawake. Kila mwanamke mara nyingi chango humkamata, lakini pia kila mwanaume mara nyingi hukamatwa na ngiri. Na leo tutazungumzia upande wa baba kwa kifupi. Ngiri inasababisha mtu kupata matatizo ya busha. Ngiri, kuna ngiri ya juu na kuna ngiri ya chini. Kuna mtu mawingu yakija tumbo linamuuma sana, na saa nyingine kuna vimba huku chini au zinapanda. Yule ni mnyama, ni ngiri, ngiri maji. Na kwa kweli ni ugonjwa ambao unaenda mbali. Mwenye ngiri ya juu ni yule ambaye baadhi ya wakati tumbo linamkamata kwenye kitovu na likimshika huyo atembei. Sasa yule anayeumwa na tumbo kwenye kitovu, hatuwezi kusema kuna ngiri nzuri, lakini hii nafuu kwa sababu haitoi busha. Busha ni kile kitendo cha mtu korodani yake kuvimba, lakini baadaye yakaleta matatizo mpaka ya prostate cancer, hernia. Yanaweza akavimba pembeni kwenye mshipa au kiume chake kikaingia ndani na mfano wa hivi. Sasa basi, almuhimu kuna dawa mzuri za aina mbili. Watu wengi wamezoea dawa za ngirimaji ni dawa za uchungu. Ni kweli zinasaidia, lakini zina athari ya kuumiza vitu kama figo, maini na mfano wa huo. Kuna dawa mpya mbili, ambayo dawa ya mwanzo inaitwa Barijin wa Hashiyin Moya. Barijin wa Hashiyin Moya. Viti hivi vinasumbua kidogo. Barijin wa Hashiyin Moya ni dawa nzuri mno ya tezi dume. Huondosha kukojoa mara kwa mara, hutoa makovu njia ya mkojo, huzibua mkojo ulioziba, huongeza nguvu na hisia kwa mume, hutibu henia na ngiri maji busha, hutibu homa pia, malaria, typhoid, uchomu na UTI. Lakini pia hutibu mgongo, kiuno na uchovu wa mwili. Matumizi ya dawa kama hii, kunywa nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu. Inshallah mtegemea Allah utapoa. Lakini hii inaandamana na dawa nyingine ya asali au iliyochanganywa na asali, ambayo dawa hii imesaidia matatizo ya prostate sana. Hii inaitwa Barijin wa Hashiyin Asal. Hii ya kwanza ni Barijin wa Hashiyin Moya, lakini hii ya pili ni Barijin wa Hashiyin Asalun. Ni dawa nzuri mno ya tezi dume, hutibu upungufu wa hisia kwa mume, so hiyo ni source kubwa sana. Hutibu tezi dume, henia, ngirimaji, busha, hutibu mgongo, kiuno na uchovu mwilini, huongeza homoni, hisia kali na uzazi, huzalisha gameti ume kwa haraka, hukawiza tendo la ndoa. Shekhe anasema matumizi kijiko cha chai kutwa mara tatu, unachota tu unakunywa. Kwa hiyo dawa hizi huchanganyi na chochote, unazinywa kama zilivyo. Popote ulipo kwa matatizo ya ngirimaji na hata mambo ya nguvu za kiume na hata homa, ukiwa na haya matatizo haya, popote ulipo, zi screenshot dawa mbili hizi zilizokuwa na bei nafuu na zenye ufanisi mzuri, ambayo ya kwanza ni Barijin wa Hashiyin Moya na Barijin wa Hashiyin Asal. Muhimu kupeana contacts. Najua kwenye kioo cha simu utawekewa nambari, lakini na mimi nikuongezee na ziada. Hapa nina namba kadha wa kadhaa. Na namba A. Namba A ina namba nyingi ndani yake.
Nafikiri ushaziona, maana unasema zilizokuwepo kwa kioo chako cha simu, penginepo zinaenda kwa haraka. Baada ya kuipata namba A, namba B upate mawasiliano. Namba hizi ndo original za shekhe lako, za mpenzi wako Othman ibn Michael wa Kupaza. Lakini pia sanjari na hayo niko na namba C. Namba C bila shaka umeiona, barakallahu fik. Kwa wale wanaotumia muamala wa simu ili apate bidhaa yake, kwenye miamala huwa linatokea jina la ukoo wa Athmani Kupaza. Waweza ukashangazwa na hilo, lakini asilia yake ni Athmani Michael Kupaza. Lakini pia namba D ni kuongezee, barakallahu fik, unwani mutakamil barid elektronia. Anwani cha kwanza, sisi tupo Tanzania, Buguruni Rozana. Tupo nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, Buguruni Rozana, mtaa Mivinjeni. Sio sehemu ya kupotea, popote ulipo tupo. Ukiwa mbali, delivery tunafanya ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini delivery yoyote itakuwa juu yako. Baada ya kuyasema hayo, niseme siku zote tupo kazini na huduma zetu nyingine zinaendelea. Tunazo dawa mbalimbali, lakini hasatan mama wa tiba zetu ni dua, na adua wal ibada, maombi ndio ibada. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, as'ada Allahu awqatakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.